Lakini cha pili, nawapongeza sana kwa kazi kubwa mliofanya iliyoko mahali hapa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa mbunge, mmefanya kazi kubwa sana. Naambiwa kwamba mlikuwa mnasafiri umbali mrefu, hususan wakati wa kwenda kujifungua, na wakati mwingine mlikuwa mnatumia zaidi ya shilingi 100,000 mpaka 200,000 kwenda kutafuta huduma, lakini sasa hii huduma imesogea karibu. Tunaomba sasa muitumie hii huduma yenu ya kituo cha afya ambacho kiko mahali hapa, na naamini ya kwamba sasa maisha yenu yataboreka. Hamna haja ya kujifungulia nyumbani, hamna haja ya kuugua ukabaki nyumbani. Uje hospitalini, madaktari wapo, manesi wapo, wahudumu wote wa afya wako mahali hapa, na vifaa vyote tiba nilikuwa nakagua ndani vipo, ambavyo vinaweza kuwasaidia wakati mna changamoto zenu za kiafya. Kwa nawaahidi ndugu zangu, tushirikiane pamoja, na nitakuja Ukarawa tufanye kazi zaidi ambayo mnataka kuendelea nayo. Lakini ndugu zangu wana Ukarawa, ninawapongeza sana watu wa TARURA kama ilivyosema Mheshimiwa Mbunge. Barabara hii milima tuliyoiona ilikuwa sio kazi rahisi kuifungua, lakini imefunguliwa vizuri, inapitika. Tunamshukuru Mungu sana, lakini tunashukuru serikali na tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa ilani nzuri ya kufungua barabara kwenye maeneo yake hususan vijijini. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana ili tufikie lengo ambalo tunahitaji wana Ukarawa. Ukarawa oye! Ukarawa oye! Mama Samia! Mama Samia!